Swadakta, karibu kwenye taarifa kamili za KTN leo wikendi. Na tuking'oa nanga kwenye taarifa hizo ni kwamba wazazi na walezi wanajiandaa kwa ajili ya ufunguzi wa shule juma lijalo baada ya likizo ya siku 10. Ila changamoto kubwa ni uhaba wa fedha na mzigo wa kulipa karo unaowakodolea macho. Licha ya waziri wa elimu Profesa George Magoha kuwataka walimu wa shule za umma kutowafukuza wanafunzi kwa sababu ya kutolipa karo, wazazi wanasema hali ni ngumu. Shadrack Miti anaarifu zaidi.
Ni majira mengine ya wazazi na walezi kuhangaishwa na gharama ya kununua vifaa vya shule baada ya watoto kuwa nyumbani kwa likizo ya siku 10 pekee. Wazazi wana hadi Jumatatu kuhakikisha kwamba mahitaji yote ikiwemo karo na vitabu vipo kabla ya kurejea shuleni Jumanne juma lijalo.
Wametoka likizo one week, tena wanarudi shuleni, so kuna hiyo school fees iko juu, kuna hizo vitabu bado ziko juu, so unapata tuko na mzigo mkubwa sana.
Ingawa vitabu vingi vilinunuliwa kwenye muhula wa kwanza, wazazi wamelazimika kugharamika tena baada ya baadhi ya vitabu kupotea au kuharibika.
Sasa niko na watoto wawili kwa shule ya upili, na mmoja anahitaji karo ya shilingi 26,000, mwingine anahitaji karo ya shilingi 13,000. Alafu pia na vitabu, wanapata wengine wameibiwa hata sare, kwa hivyo lazima ununue sare.
Ni kutokana na vilio na malalamishi kama hayo ndipo baadhi ya shule za binafsi zimekuwa zikiendesha mafunzo kwa walimu na wafanyakazi kuhusu njia mwafaka za kuwashughulikia wazazi na wanafunzi watakaporejea shuleni juma lijalo.
The moment the teachers are able to handle the learners well, the teachers are able to handle the parents well, the teachers are able to handle one another well, then even the learning atmosphere in any institution is going to be super and it's going to be enjoyable.
Wakuu wa shule ya Sharp Education Center wanasema hitaji la mafunzo haya lilitokana na changamoto zinazowakabili wazazi na wanafunzi.
And as we are able to overcome the issues brought about by the COVID, the teachers who are trained on how to handle the parents, on how to handle the learners, and on how to handle their colleagues in a right way, then we are going to have a better learning atmosphere for the learners.
Ingawa serikali imetangaza kwamba mgao wa fedha kwa shule za umma ushatumwa shuleni, wazazi katika shule za binafsi wanakabiliwa na mzigo mkubwa zaidi. Kati ya shilingi bilioni 17.8 zilizotolewa na serikali, bilioni 15.8 zimetengewa shule za upili, nazo shule za msingi zikiratibiwa kupokea shilingi bilioni 2.2. Chini ya mpango wa masomo ya bure, serikali hulipia kila mwanafunzi katika shule za sekondari za umma shilingi 22,244, huku kila mwanafunzi wa shule ya msingi akilipiwa na serikali shilingi 1,420.
And therefore there is absolutely no reason why any teacher should turn away a child on Monday or Tuesday.
Muhula wa pili kwenye mwaka 2021 utaendelea kwa kipindi cha majuma 11 hadi Disemba tarehe 23 shule zitakapofungwa kwa siku 10 kwa ajili ya Krismasi. Shadrack Miti, KTN News.
Na sasa tuzamie hili mtazamaji, ambapo